Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala ali washabi ajmain, amma ba'd. Tunamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo siku ya Alhamisi ya tarehe 12 tuko hapa katika gereza la Ukonga. Tumekuja hapa katika wiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mfungo 6 mwaka huu 2024 sawa na 1446. Mbele yangu tunaye mkuu wa gereza Bwana Juma Mwaibako. Ametupokea vizuri alhamdulillah, ametupa ushirikiano wa hali ya juu. Tumekuja kutembelea gereza hili kuja kuwaona ndugu zetu wafungwa waliomo humu ndani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria katika maisha yao kupitia maeneo kama haya. Tumekuja kuwafariji, lakini kuwaliwaza, kuongea nao, kuziona hali zao, mwisho kuwaombea Mwenyezi Mungu, na mwisho kabisa kuja kuwakabidhi kidogo alichoruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika mikononi yetu kutoka kwa wahisani na wapenda kheri na Watanzania mbalimbali wa mkoa huu wa Dar es Salaam, ambao tuliwatangazia kuwa tutakuja huku katika wiki ya Mtume ambayo kauli mbiu yake tumeita Mtume na Amani. Tunafanya haya kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, chini ya kiongozi wetu, mlezi wetu, kipenzi chetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, ambaye ni Sheikh mkuu wa Tanzania lakini ndio mufti wake. Tumekuja hapa kwa niaba yao wote hao chini ya maelekezo yake mufti kukabidhi zawadi zetu hizi, lakini kuwafariji kama nilivyosema na kuwaombea Mungu ndugu zetu hao. Tunashukuru sana, tumepokewa vizuri mno. Tumepokewa katika hali ya kupendeza sana, lakini hata ndani tulivyoingia tumekuta ndugu zetu wapo katika hali ya amani, upendo, wameshikamana na imani zao japokuwa ni tofauti, lakini wote ni kitu hiki kimoja, na tumejiridhisha hakika hasa sio ni wafungwa, lakini watu wamekuja katika kurekebishwa. Na tunajua kabisa sio kila alioingia humu ndani ana makosa, kuna wengia kwa sababu tofauti, ili mradi tu sisi kama Waislamu tunaamini wa matashauna ila an yasha Allahu rabbul alamin. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hii fursa hii, tunakukabidhi sadaka hii chache kutoka kwa waumini mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamenipa mimi shekhe wa mkoa nikiambatana na mashehe wangu wa wilaya, lakini na mwenyekiti wa halmashauri wa mkoa pamoja na katibu wa mkoa na watu wengi ambao wote hawakuingia katika fursa hii. Tunakuomba utupokelee hichi kwa niaba yao na utufikishie kwa ndugu zetu inshallah.
Amin. Amin sana, shukrani.
Shukrani.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Kidogo. Asante. Cheka basi kidogo.
Sina nongwa.
Una nongo. Asante, asante sana. Tunashukuru kwa kutupokelea.
Asante.
Hapa kuna mafuta, kuna sabuni, lakini kuna maji. Kuna hizi vitu utaviona kama vilivyotajwa katika orodha huko, na tunataraji vipo katika mikono salama na tutafika inshallah.
Sawa sawa.
Lakini pia tumekuja na wheelchair, ile ni sample lakini ipo inshallah khair.
Sawa sawa.
Tuseme tu kwamba huu ni mlango umefunguliwa na tunashukuru mlivyotupokea. Haitokuwa mara ya mwanzo na ya mwisho, bali itakuwa ni zoezi endelevu. Kila tutakapoomba basi mturuhusu kama mlivyotufanyia mara hii.
Shukrani.
Asante.
Nitumie fursa hii. Mimi naitwa Assistant Commissioner Dr. Juma Mwaibako, ni mkuu wa gereza Ukonga. Nishukuru sana kwa niaba ya mkuu wa jeshi, mkuu wa magereza mkoa na uongozi, viongozi waliopo, wasaidizi wangu. Tunashukuru kwa msaada huu. Shukrani ziende kwa Mufti wa Tanzania na viongozi wote wa dini ya Kiislamu. Msaada huu hatukuutarajia, lakini kama nilivyotambulishwa kwamba ni wiki ya Mtume
Sallallahu alayhi wasallam.
na kauli mbinu ya Mtume na amani, ni wakati wake. Mmeenda na current affairs, na walioko huku ni Watanzania wenzetu. Walioko ni Watanzania, ni wakati wameikosea jamii, wengine kwa bahati mbaya, wengine imethibitika. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea. Mmetimiza sehemu ambayo ni ya urekebu. Mashirika ya dini Na wadau wengine wanapoleta msaada kwa wafungwa na mahabusu wanatimiza sehemu yao ya kurekebisha jamii, kwa sababu wafungwa wanatambua kwamba tumekumbukwa, kwamba sisi ni binadamu. Msaada unasaidia katika hiyo kauli mbiu ya amani. Mtu anapopata msaada, amani yake, moyo unatulia kwamba kumbe natambuliwa. Na jambo kubwa kwa mwanadamu ni kuthaminiwa. Niwashukuru sana na niwaombee pamoja na viongozi wote. Mheshimiwa Shehe, Mungu awajalie, mtufikishie salamu kwa waliotoa, wana biashara zao, wana majukumu yao, wana familia zao, Mungu akawalinde na kuwaongezea zaidi.
Amin.
Lakini toe wito kwa taasisi zingine waige huu mfano. Uwe ni mfano na tutaendelea na amani. Asanteni sana. Asante sana.
Asante. Nashukuru sana. Basi kheri inshallah.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.